Moja kati ya vipimo vya ubora wa mwanamuziki duniani kote ni package ambayo huwa inatoa na kuonyesha ulimwengu kuwa yeye si mwanamuziki wa kufanyiwa mzaa. Na kama bado utakuwa hujanielewa, basi hapa nazungumzia kuhusu albums. Kwako usiyefahamu album ni nini, basi kwa ufupi tu, album ni mkusanyiko wa nyimbo zisizopungua 7 zikiunganika kuleta maudhui ya pamoja. Sasa hapa nchini kwetu tumekuwa na tabia ya kushindwa kutofautisha kati ya albums, mixtapes, EP na package zingine za kazi za muziki. Sasa somo hilo tutalitoa siku nyingine, lakini leo naomba tuzungumzie kuhusu albums. Kwa kipindi kirefu sana hapa nchini kwetu bwana, wamekuwa wasanii wa kuachia nyimbo moja moja kwa sababu mbalimbali, ikiwemo mfumo wa mauzo kuwa ndio sababu kubwa zaidi. Lakini kuanzia 2019 jambo hilo limebadilika kwa kasi kubwa na wasanii kuanza kuona fursa kupitia utoaji albums. Nakumbuka nilifanya mahojiano na msanii Izo Business mwaka 2019 kwenye uzinduzi wa album ya kwake FQ iliyoitwa Kitaolojia. Moja kati ya mambo aliyoyasema Izo ni kwamba angetamani na yeye kutoa album kwa kipindi kile, lakini anatamani ajue undani mrejesho wa album ya FQ kwa upande wa mauzo utakavyokuwa ili aweze kujifunza zaidi. Kutokana na mauzo ya mtandaoni kuonekana kama ni kimbilio la watu wengi, basi wasanii kutoka Tanzania wamekuwa wakijifunza kwa namna gani wanaweza kutumia mtandao ili kunufaika na kazi hizo za mziki. Mwaka 2020 umekuwa mwaka wa mafanikio kwa wasanii wengi kwa sababu matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, ambapo baadhi yao wamejikuta wakitrend kupitia mitandao hiyo kutokana na kazi zao. Sasa turudi kwenye albums. Mwaka 2022 ni mwaka ambao umebarikiwa kuwa na albums nyingi kutoka kwa wasanii wetu, jambo ambalo linaashiria ukuaji kwenye upande wa mziki wetu. Mwaka ulianza kwa kubarikiwa na mkongwe Barnaba Classic Agosti 17, 2022 kuachia albamu yake aliyoipa jina la Love Sounds Different, ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 19, ikiwemo ameshirikiana na wasanii wengine kama Diamond, Alikiba, Nandy, MARIOO, Joel Lwaga na wengine wengi. Hatukukaa sana tukapokea albamu nyingine Oktoba 28 kutoka kwa Harmonize iliyokwenda kwa jina la Made for Us, ambayo ilikusanya jumla ya ngoma 14 akiwa ameshirikiana na wasanii mbalimbali kama Bruce Melodie kutoka nchini Rwanda na wengine kibao. Usiku wa Novemba 5, naye Ommy Dimpoz alibariki anga la burudani nchini kwa kuachia albamu yake ya kwanza aliyoipa jina la Dedication, ambayo kwenye uzinduzi wa albamu hiyo rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alikuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye sherehe hiyo. Baada ya albamu yake ya kwanza kufanya vizuri mwaka 2019, Jux naye akaamua kuachia albamu nyingine Novemba 25 mwaka 2022 iliyokwenda kwa jina la King of Hearts, ambayo imekusanya jumla ya ngoma 16 huku akishirikiana na wasanii kutoka ndani na nje ya Tanzania. Tarehe 25 Novemba ilikuwa zamu ya mwanadada Rosa Ree kuachia albamu yake ambayo aliamua kuiita Goddess, na yenyewe ikiwa imekusanya ngoma 17. Aliyekuja kufunga mwaka 2022 kwa upande wa Bongo Flava kwa utoaji album ni MARIOO, ambaye usiku wa Disemba 9 aliamua kuachia albamu iliyokwenda kwa jina la The Kid You Know, na alishirikisha wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na albamu hiyo ilibeba jumla ya mikwaju 17. Kwa mwaka 2022 naamini wasanii wengi watakuwa wamejifunza mahala pakubwa kuhusiana na utoaji wa album, kwa sababu ni utambulisho pekee kwenye anga la mziki kimataifa. Asante kwa kuchagua Mwananchi Digital. Usisahau kulike, subscribe, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Makala hii imeandaliwa na Amar Masimba na kusoma kwako na mimi Mbunda BM.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.